Tena yoyote atakayekaa mbele abagui achagui, kikubwa atimize haja zake. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Samahani, wewe ndo mke wa Doda? Kama umeshamaliza kuhudumiwa, mume wako yuko nje anakusubiri. Hivi mpenzi wangu, una mahusiano gani na yule binti?
Sina mahusiano naye ya aina yoyote zaidi ya kumhudumia tu.
Sasa mbona nimeona amevua nguo na ukampa nguo avae mbele yako?
Kwani kuna shida gani? Mimi nilikuwa niko kazini na umenikuta nikiwa katika majukumu yangu. Shida nini kwani?
Kwa ninavyojua mimi, hata kama umetaka kumchoma sindano, ndo avue nguo zake zote kweli?
Michu mpenzi wangu, mbona kama unataka kuingilia majukumu yangu? Hizi ni shughuli zangu za kiofisi. Hii ni professional yangu. Nina wajibu ninapomuona mgonjwa yupo katika matatizo fulani kumuomba avue nguo zake zote, iwe nusu ama robo ya nguo zake, mimi niweze kumpa huduma. Shida iko wapi? Unataka kuanza kuleta wivu wako hapa? Please, tafadhali, nisingependa uendelee kuzungumzia hilo jambo. Nipo katika majukumu yangu. Kwanza usirudie tena kufungua mlango ghafla, sio kitu kizuri. Nipigie simu ama mpe taarifa nesi, atakuja kunipa taarifa. Yes, ni hivyo tu.
Sasa kwa taarifa yako, mume wa yule binti wanagombana pale nje.
Hayo sio majukumu yangu, ni ya kwao wenyewe. Nadhani tungetumia muda wetu kuzungumzia mambo yetu wenyewe.
Dada, nenda nyumbani kwako, acha kuongea na wanaume za watu.
Hivi unasemaje wewe kichaa?
Michu, please stop. Usiongee kitu chochote hapa. Suzi, naomba urudi wodini kwako na kuja huko huko.
Kumbe wewe ni mjinga eh? Unaposema naongea na wanaume za watu unamaanisha nini? Kwa hiyo huyu Dr. Kitimbu ni mume wako? Eh?
Michu, tafadhali. Mimi nafikiri hapa sio sehemu sahihi ya kupigizana hayo makelele. Na hayo makelele yenu hawezi kusaidia chochote hapa. Kuna wagonjwa wanahitaji kupumzika, hawahitaji makelele. Suzi, hebu rudi wodini kwako na kuja huko tutazungumza zaidi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala.
Volanta.
Naomba unisamehe mume wangu, nilikuwa sijakuona.
Upo sawa lakini?
Ndiyo, niko sawa.
Au unatoka wapi saizi?
Nimetoka kwa mama.
Kwa nini kila siku tuzungumze neno moja? Eti kwa kila siku niongee na wewe kwamba ukitoka lazima uniambie. Ukitoka lazima uombe ruksa. Yaani unajitokea tu hivi hivi.
Naomba unisamehe, nimekosea.
Sawa. Mimi nadhani unafanya vitu kwa sababu imewekwa samahani na unajua kabisa mimi ni mwepesi sana kupokea samahani. Si ndio? Haya. Kulikuwa kuna shida gani? Sinaongea na wewe.
Mume wangu, nimechoka, naomba nikapumzike.
Yaani umechoka kuongea na mumeo? Kuna kazi gani kubwa ambayo umeifanya huko kwa mama mpaka kiasi kwamba eti huwezi kuzungumza na mimi umechoka? Kuna kitu gani kikubwa ambacho umefanya? Au ulitembea kwa miguu? Eh? Huoni kama hizo dharau? Kwa hiyo unaendelea kunidharau, si ndio hivyo?
Samahani, nimekuja na wazo ambalo nahitaji sana tutumie akili ili tuweze kulipatia jibu lililo sahihi. Wazo langu ni kwamba kwa sasa mimi nikuruhusu uweze kurudi nyumbani ukaendelee na maisha mengine.
Ndiyo, nyumbani tena?
Yes.
Wewe unajua fika niko hapa kwa ajili gani? Kwa sababu yako wewe, na nilikwambia unajua. Asa nirudi tena nyumbani, kufanyaje nyumbani?
Nafahamu vizuri tu kwa nini ulikuja hapa. Ulishanielekeza toka mara ya kwanza kwamba umekuja hapa kwa ajili yangu mimi na ni kwa ajili ya upendo wako, mapenzi yako dhidi yangu mimi. Lakini sasa naona hapa hakuko sawa, hivyo nina wasiwasi, na hii ni sehemu ya ofisi. Unaambiwa binadamu usipokuwa na akili za kujiongeza unaweza kupata shida kwenye maisha yako. Hapa kipindi hiki cha katikati kuna mambo yanaendelea. Tena mama yako amekuwa mtu wa kuingia ndani na kutoka mara kwa mara, in and out. Mama yako amekuwa akienda lesi sana kutaka kujua mimi na wewe kama tupo kwenye mahusiano au la, na analifanyia kazi hilo jambo kila siku, asije akatumwa kachero ama mtu ambaye hatumfahamu akajifanya mgonjwa ama anakuja kuapply kufanya kazi, afanye kazi hapa kwa lengo la kutuchunguza sisi. Itakuwa ni kitu kibaya sana, alafu kwetu inaweza kuwa kashfa.
Mimi yote sijali wala nini. Alafu dia, mimi nyumbani sipewi nafasi ya kutoka. Nyumbani wanabania sana, sitoki. Sasa nikikaa nyumbani nitakuona wapi mimi wewe? Eh?
Sawa Suzi, naelewa umekuja hapa kwa ajili yangu mimi, lakini hili tulifikirie, tutumie akili. Kuna vitu na vihisi haviko sawa, hasa mama yako. Umesahau kama Mona alipokunywa bahasha, tena ulimwaminisha Mona kuwa mle ndani kwenye bahasha kuna uchafu wa kondomu tulioitumia mimi na wewe. Aliporwa. Mama yako alikuja ofisini kwangu akaongea maneno mengi sana, nami nilimjibu kishujaa nikiwa sijui chochote kinachoendelea, japo nilipatwa na hofu kama tu ingetokea kuna matatizo. Lakini kongole, umetumia ujanja wako mkubwa. Inasemekana kwenye ile bahasha kulikuwa na pamba, maana yake kondomu iliyotumika ulibaki nayo wewe. Kama angekutwa nayo ama mama angepata ushahidi wa ile bahasha, nini kingetokea? Please my dear, naomba uwe na nafsi ya kuelewa, urudi nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Mengine yataendelea hata kama ni nyumbani au hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama nisipopata nafasi ya kuonana na wewe nje na hapa hospitali, I promise Nitakuja hapa kwa njia yoyote ile, hivyo ujiandae.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana,
Sawa, nimekuelewa. Kuwa makini.
yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana riziki.
Jagwa,
Nimeitikia wito wako mama.
unajua kuna jambo kichwani kwangu haliko sawa kabisa. Watu wanasema mwanamke mpumbavu huharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nashangaa, sijui ndo niseme mwanaume mpumbavu, maana wewe unataka kuharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe.
Mama, unaimaanisha nini? Mbona sijaweza kukuelewa kwenye hili? Hali ya kuwa mimi najitambua na najielewa kabisa kwamba mwanao umenizaa mimi jogoo nawika sehemu yoyote ile. Sasa ni kitu gani ambacho unaimaanisha wewe?
Kweli mwanangu, wewe jogoo, lakini jogoo wewe unaweka saa 8 za usiku, wakati jogoo wengine wanaweka saa 11. Kwa hiyo wewe ni jogoo wa maajabu sana. Wewe wa kuvunja ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako, kwa maneno ya kusikia, eh? Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Mama, kuhusiana na hilo ambalo unaliongea, ni kweli mimi nilimuita dada yangu, na lengo la kumuita pale ni kwa sababu tu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea hospitalini. Na imani kwa mwanaume yoyote yule ambaye nilijali kama mimi, kwa situation iliyotokea pale hospitalini, lazima angepaniki na angewaza mengi kama ambayo niliyawaza mimi. Lakini kwa sababu sikutaka hili jambo liwe na mvurugano mkubwa baina yangu mimi pamoja na mke wangu, ndipo nilipoamua kumshirikisha mdogo wangu, kwa sababu niliamini yeye ni wa kike, akija pale ataweza kunisaidia kuongea na mama mtu ili waweze kuelewana, kwa sababu niliona hili jambo liko tofauti sana na kile ambacho nilikuwa nakiwaza.
Nisikilize Jagwa, usinione naongea kwa upole ukajua kwamba mimi sijui kupayuka, sababu nikipayuka hapa hakuna nitakayempa faida. Nitawapa tu faida majirani hapo, eti mimi nakukanya wewe. Hapa tunaongea kiutu uzima. Jagwa, kitendo ulichokifanya sio kizuri. Wewe jambo mwenyewe likushinde ukamuita dada yako. Hivi umefanya vizuri kweli, eh? Mtoto wa watu maskini ameenda kupigwa tu bila sababu. Mtoto mpole, mtoto mtulivu, akifika hapa nyumbani kazi zote anazifanya yeye, eh? Hivi unajua ni gharama gani nilitumia mimi kumleta yule mwanamke mpaka wewe ukamuoa?
Hapana mamangu, sikumuita pale ili waje kugombana, lakini tu walipokuwa wanaongea kwenye mazungumzo yao, wao wenyewe hawakuweza kuelewana. Mimi nilijua naenda kutengeneza, lakini kumbe ndo nilikuwa naenda kubomoa. Mwisho wa siku, kama unavyomjua binti yako, anaga dogo, akaamua kulianzisha pale mpaka wakashikana. Sasa mama, ningefanya nini mimi pale?
Hilo unaloliongea hapa liwe la ukweli, vinginevyo Jagwa, unaharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Na hili neno kila siku mnapolichukulia juu juu, ujue unajivua nguo wewe mwenyewe, aibu unajitia wewe mwenyewe ndani ya familia yako. Liwe mwanzo na mwisho. Nani unamtangazia, eh? Kama ni aibu ya mke wako, nani unamtangazia mtu mwingine? Ambapo jambo lenyewe hili mnalotangaza hamna hata uhakika nalo. Jagwa, na kuonya kwa mara ya mwisho, sitaki hili jambo nilisikie tena.
Mama, naelewa kwamba mimi ni mkosaji kwenye hili, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja mamangu. Hili jambo ambalo limetokea halitojirudia tena. Nitahakikisha nasimama imara kwa ajili ya kuilinda na kuitetea ndoa yangu. Nikuahidi tu mamangu, ndoa yangu haitovunjika. Bado nitaendelea kuwa mlinzi imara ambaye nitahakikisha nailinda ndoa yangu na kuiweka sawa. Haya mambo yaliyotokea nitaongea na mdogo wangu na tutajaribu kuyamaliza. Na imani amani itarudi na kila kitu kitakaa sawa.
Vizuri, unaniahidi?
Ndiyo, nakuahidi mama.
Kumbe mama alivyokupokonya bahasha alienda kuipima eh?
Ndiyo, tena sio hospitali hii. Ameenda kupima kwa madokta professional kabisa.
Lakini uliponipa ile bahasha uliniambia kuwa mule ndani kuna kondomu iliyotumika. Lakini cha ajabu mama aliporudi ameniambia imekutwa pamba. Ehe, haya niambie Suzi, ilikuwaje kuwaje? Maana wewe kiboko.
Sasa unaona mimi ni mjinga? Mimi zwazo. Mimi nina akili vizuri tu. Nishajua mnatufuatilia, ndio maana nikafanya vile. Nilikwambia kuna kondom, kumbe kuna pamba. Nilivyotoka mnakufuatilia. Na nyinyi baada ya pale mlivyoondoka zenu, nikatoa kondom kana kutoka mwenye kwenye tundu la choo. Hivi unajua wakati mimi nilipokuwa naongea na wewe mama alikuwa anatuchungulia?
Ni kweli, maana hata nilipotoka nilipokutana naye amesema kuwa amesikiliza maongezi yetu yote na akaturekodi kabisa.
Ndio maana mimi nilikuaminisha kuna kondom wakati kuna pamba.
Ila Suzi, nikushauri tu ungeondoka hapa hospitali. Maana mimi mwenyewe nishaanza kuuliziwa na watu ambao hata siwafahamu kuhusu wewe kuwa hapa hospitali.
Basi sawa, wewe ndio niachie mimi.
Bwana Shemeji, kiukweli nimekuita kwa sababu hili jambo limeisha kuwa gumu kuliko ambavyo nilikuwa nategemea. Na mtu ambaye amefanya hili jambo kuwa gumu ni mke wako. Baada ya kuwa amempiga wifi yake ambaye ndio mke wangu mimi, wifi yake alienda kushtaki kwa mama. Kitu ambacho sikupenda kabisa mama aweze kufahamu jambo hili. Lakini ndo haina jinsi, tayari ameshafahamu. Mama alimuita mke wako na kumsema. Lakini mbali na kumsema, mke wako hayuko tayari kuachana na hili swala. Bado amelivalia njuga na anataka kuendelea kupangana nalo mpaka upate ukweli. Kitu ambacho naona nikicheza hapa naweza nikaipoteza ndoa yangu au nikasababisha mpasuko kwenye familia. Jambo ambalo siko tayari kuliona linatokea.
Unajua hili jambo linavyoelekea linanipa maswali mengi sana. Na maswali mengi yanakuja pale ninapomuona mke wangu analisimamia kidete hili jambo. Kuna kitu gani hapa kati baina ya mke wangu na mke wako? Yaani kwa nini mke wangu afuatilie sana mambo ya wifi yake? Kwa nini imuumize sana? Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza sana akili. Na alikuja kule nyumbani kakasirika. Kakasirika kiasi ya kwamba mpaka aliniambia kwamba amechoka. Kumbe tayari ameshaenda kutimuana na mama huko. Na mimi nilimkataza hili jambo aliache. Yaani nimemwambia achana na hili jambo kabisa, lakini hakunielewa kabisa. Sasa kama hili jambo linaenda kuwa gumu, sisi wanaume tunatakiwa tulisimamie, tuweze kulitia uwepesi na hili jambo liishe haraka sana. Hebu niambie wewe, mpaka sasa hivi unafikiria nini?
Kiukweli kuna mpango ambao mimi nilikuwa nimeuandaa kwa ajili ya kuweza kumaliza hili jambo, kwa sababu naona nikiliacha litazidi kuendelea kuzua kizaazaa na mwisho wa siku linaweza likapelekea mimi ndoa yangu kuvunjika au likapelekea mama pamoja na mkeo kutoelewana. Itakuwa imeleta mpasuko mkubwa kwenye familia. Siko tayari kuona hili limetokea. Kwa hiyo upo mpango ambao nimeuandaa.
Unaweza kuniambia ni mpango gani?
Nitakwambia, wala hata usijali.
Sasa hivi dada.
Salama tu, niambie.
Ni kwema eh?
Kwema.
Unajua Wabongo au Watanzania watakunyima chakula lakini hawakunyimi maneno. Mimi kuna maneno mtaani nimeyasikia. Inavyosemekana, lakini watu wanavyosema, wewe Dr. Kitimbu kakutafuna, kakula, yani kamaliza yote.
Mimi mwenyewe nasikia tu hivyo hivyo. Maana anavyonisingizia ni maneno makubwa makubwa.
Kwanza mimi nashangaa ninavyomjua Dr. Kitimbu ni yule ni mtu wa Mungu, mtu ambaye hana mambo mengi, halafu mambo ya ajabu hana. Nyie binadamu wana dhambi, wanalana, mpaka mimi wamenishindwa kwa dokta yule. Haki ya Mungu mimi nitakuja kumpiga mtu wa Mungu kabisa. Halafu mimi nilimpeleka mdogo wangu akamtibia vizuri, hakuna kitu chochote kilichotokea, salama kabisa katoka. Sasa wanavyosema ana tabia mbaya, mimi naumia na kuazika.
Na wakiendelea kumsema vibaya, mimi nitakuja kupigana na mtu, nitauana nao.
Basi vizuri.
Ni sawa kabisa, ila labda nikushauri, nikupe ushauri. Wewe wasikilize sana, kaa kimya sana, usichangie mada, we tulia kama maji ya mtungini. Hey, tulia tuli.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, lakini pia usisahau msalimie Bwana Jagwa.
Usijali, zimefika.
Sawa, ila nilikuwa naomba namba yako ya simu kama utojali.
Kicheko tena, ushaanza na wewe. Nyo.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.